Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali pia unaweza ukalike na kusubscribe Baraka1 TV. Usisahau pia kama tuko Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike na kufollow page zetu ili utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Hali ya usalama na ukimya warejea kote pembezoni mwa Kibumba baada ya mapigano makali ya takriban wiki mbili hivi ambayo yalikuwa yanaendeshwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo wakiwasaka na kuwatwanga waasi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF ya Rwanda. Kwa leo kwanza naweza nikakuzungumzia kuhusiana na hilo ambalo liko linaendelea huko maeneo pembezoni tu mwa Kibumba, ndani ya Mambasa, pia tarafa la Nyiragongo, ambako hali ya usalama hii inaonekana kuanza kurudia. Ina maana kwamba kidogo kidogo wananchi wanaanza kupata afueni afueni, na ile migogoro, ile vita ya takriban wiki mbili hivi haiko tena. Hii ni kutokana na uwezo na nguvu ambao wazalendo wameweza kuonyesha na kuweza kudhibiti maeneo ambako waasi walijaribu kuja kuyachukua, lakini ikakula kwao. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo yanaungwa mkono na wazalendo waliweza kuonyesha umahiri na ukakamavu mkubwa, na hivyo kuweza kufanya hali ibaki kuwa shwari kabisa. Kama tulivyozungumza hapo asubuhi kupitia live tulofanya, ni kwamba mpaka sasa hivi ili swala niliweke clear, sababu kuna watu waliniuliza hivyo, na sisi tunapata data zote kutoka huko na tupo kwenyewe hivi kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo tunaona jinsi mazingira yako yanakwenda. Kibumba bado iko mikononi mwa waasi wa M23. Hilo moja nikwambie. Lakini pia Wazalendo na FARDC wako pembezoni mwa Kibumba, na objective ikiwa ni kuingia ndani ya Kibumba. Na hivi niko nasema hapa tayari kijiji kingine muhimu sana kimeangukia mikononi mwa Wazalendo leo hii. Kwa hiyo Wazalendo wana nafasi na wana uwezo na wana nguvu ya kuzidi kusonga mbele na kuonyesha dunia kwamba kile ambacho wako wanafanya, kazi yao ni kazi takatifu, naweza kusema ni kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa na kwa ajili ya kuweza kutetea raia pamoja na mali zake na nchi na mipaka yake. Ndio maana Mungu pia anawabless wazalendo kwa kazi ambazo wako wanazifanya. Lakini pia usisahau kwamba tuko na operation yetu bado iko inaendelea, operation Saidia Mzalendo. Operation hii ni operation ya muhimu na ni operation kubwa, na inahitaji wewe ambaye uko unanisikiliza na kutazama pia Baraka1 TV kuweza kuwa na moyo mkunjufu. Mimi nafanya hivi ama organization ya Baraka One Multimedia Services inafanya hivi kwa ajili ya kuweza kuwasoulager, kuwapa moyo, kuwapa nguvu, kuwa encourage wazalendo ambao wako huku tarafani Fizi. Wako huku lakini mazingira ambayo wako wanaishi yanaleta wasiwasi kati ya wao na raia. Unaweza kupita kwenye barabara ya taifa nambari 5, utakutana na kamba nyingi, raia wananyanyasika, raia wanateseka, wanalazimisha mtu, kila raia anayepita kulipa pesa. Sasa hivi unakuta raia wanakuwa wanaishiwa. Kwa hiyo kwa wale wenye kale kania, kania mania, bo tuseme nia, sio kania, maana nia ni kadogo. Kwa wale wenye kuwa na nia na uwezo wa kusema kwamba sisi tunataka tubadilishe mambo, hatua ya kubadilisha mambo inaanza na wewe na mimi. Mimi tayari nimeanza hatua yangu hapa ya kuanzisha hii operation. Kwa hiyo na wewe pia una nafasi ya kuweza kuunga hii operation mkono ili tuwasaidie wazalendo. Changia kadiri uwezavyo. Tumia namba hizi hapa ambazo zipo kwa skrini yako Baraka1 TV.
Ambao pia unaweza kutumia namba za Airtel kama unatumia Airtel, anza na alama kujumlisha 243 979 944 138, 243 979 944 138. Saidia mzalendo, saidia taifa lako. Na hii ni Baraka1 TV, Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea. Kwa hiyo sasa hivi mazingira ya wananchi na usalama ambao umeanza kurejea unawafanya raia waliokuwa wanakimbia katika mapori na sehemu mbalimbali kuanza kurejea kwenye makazi yao, na pia kazi ama activity kuanza kurejea, na wale wenye maduka wanaanza kufungua maduka, wenye biashara zingine wanaanza kufanya, wenye kwenda kwenye masoko zao wanaweza kwenda kwenye soko zao, na hali imekuwa iko sawa. Haya maeneo yote ambayo yanadhibitiwa na Wazalendo na FARDC wako vizuri kabisa, na wananchi wala hawana wasiwasi, na mambo yote yanakwenda kama jinsi walivyokuwa wanategemea mambo yaweze kwenda. So kwa hii hali yote ambayo imeweza kupita, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliweza kuwarudisha nyuma baada ya kupata msaada kutoka kwa Wazalendo, na hivyo kufanya katika bonde la kijiji cha Kanyabuki. Kanyabuki ni kijiji ambacho kinapatikana, si kijiji ambacho kinapatikana kwenye bonde la Kanyabuki vile vile kaskazini magharibi, kaskazini mashariki mwa tarafa ya Nyiragongo. So kwa sasa hivi huko kote Wazalendo na FARDC wameweza kupatuliza na hali iko shwari kabisa. Waasi walikuwa wanajaribu kuja kupiga hiyo maeneo ili waone kama wanaweza kuyachukua, lakini walikutana na moto na hivyo wakaweza kurudi nyuma hadi Kibumba ambako wanajificha kama wamekuwa kama panya hivi. Unajua panya anakuwa anajificha ficha, hapendi kutoka, saa pusi yuko karibu. Kwa hiyo wamejifichia pale, lakini lengo na nia kubwa, na naisema hivi mara kwa mara kwa sababu ni mipango ambayo iko ya Wazalendo na FARDC ni kuingia ndani ya Kibumba, na muda si mrefu tutawaletea habari njema ya kwamba Kibumba imeangukia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Wazalendo. Hizo ni habari ambazo zitakuja muda si mrefu, sababu mipango ambayo iko ndiyo hiyo. Hakuna ingine mipango sasa hivi zaidi ya kuichukua Kibumba. Kutokana na taarifa kutoka kwa mashirika ya kiraia, wanasema kwamba hayo mapigano yaliyopiganwa hapo yalikuwa ni mapigano ya hatari ya mauaji tuseme, na ambayo yalisababisha hali ya biashara kuweza kuwa mbaya na pia hata kuvuruga usafiri wa kutoka Goma kwenda Rutshuru, hata vyakula pia kutoka Rutshuru kwenda Goma, na ndio maana walikuta pia chakula ndani ya jiji la Goma viliweza kupanda bei. Kupitia habari zetu za moto tulizungumza hivi, vyakula vimepanda bei kwa sababu hakuna traffic, hakuna namna kutoa vyakula Rutshuru, na hii maeneo yote viweze kwenda ndani ya mji wa Goma. So mapigano hayo yaliyopiganwa yalisababisha mauaji ya mtu mmoja na watu wengine watatu kujeruhiwa kabisa. Hizi ni habari kutoka kwa mashirika ya kiraia yanayopatikana ndani ya Rutshuru yakizungumza hizo habari kupitia Baraka1 TV. So kwa habari hizo ambazo nilitaka niweze kukuletea kwa kusema kwamba ukimya sasa waanza kurejea kote pembezoni mwa Kibumba baada ya waasi wa M23 kujaribu kuwafuatilia FARDC na Wazalendo, lakini kushindikana na hivyo kupigwa na wakarudi Kibumba, lakini Kibumba inazingirwa na iko chini ya macho ya FARDC na Wazalendo wakiwa wako naiangalia kwa mbali. Nia ni kuingia ndani ya Kibumba na kuchukua tena Kibumba. Hizo ndio habari ambazo Tulikuwa tuko nazo niweze kukuletea uweze kuzisikiliza na uweze kuzielewa. So endelea kushare na kusubscribe Baraka1 TV, na pia unaweza ukacomment ni sawa, lakini operation Saidia Mzalendo bado inaendelea. Vile vile kama nilivyosema, Saidia Mzalendo ni jambo la maana sana. Ili kuwasiliana na mimi tumia namba hizo hapo za ambazo zipo kwa screen yako, na pia unaweza kutumia namba za Airtel, anza na alama kujumlisha 243 979 944 138. Narudia alama kujumlisha 243 979 944 138. Tumia chochote ambacho uwezacho ili kuweza kumsaidia mzalendo. Rajabu Akili Kabonga, Baraka1 TV. Chao chao.